Hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika. Ah, kabla hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika we. Kama hujui leo yameni.
Pole sana Sabrina. Pole sana shangazi kwa mkasa uliowafika. Ama kwa hakika nimeamini maneno ya wahenga, hujafa hujaumbika.
Sabrina shoga yangu, pole.
Asante.
Vipi, unaendeleaje? Pole shangazi, pole na Sabrina.
Pole sana Sabrina. Pole shangazi.
Nini wewe? Mama, mama usinizuru. Usinizuru na tubo mamangu.
Wewe kuna mgonjwa hapa. Nini?
Alo. Mimi ndo nilimuua mama yako.
Nini? Hivyo umechanganyikiwa au?
Ni kweli alinituma Sabrina, alinipa kiasi kikubwa cha pesa.
Nimekuita, Mr. Kibwana ametoka?
Ndio, hayupo, tupo si wenyewe.
Ah, kuna dili nataka nikupe.
Dili?
Alafu iwe siri sana.
Iwe siri?
Eh.
Na ni dili.
Ndio. Mamake Aloni si unamfahamu?
Ndio, bi mkubwa wake Aloni?
Mm.
Ndio, namfahamu.
Nataka ukamuue mama yake Aloni. Suala la pesa usijali, niachie mimi. Namaliza kila kitu. Nakupa pesa ya kutosha kijana. Yaani ya kutosha. Ukiondoka hapo tena kufanya mabiashara yako huko mbali mbali huko unakoenda. Sawa?
Hivi upo serious?
Eh, mimi niko serious.
Sure, are you serious? Yaani mimi nitoke hapa nikaondoe uhai wa bi mkubwa wake Aloni?
Kwani shilingi ngapi bwana? Pesa sinakupa au shida iko wapi?
Ah ah.
Unataka hela hautaki? Na sio tu hela, ni hela. Nakupa hela ya kutosha.
Mdogo, unaongelea habari za mauaji, yani nitoe uhai wa mtu.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo.
Au mimi nahisi labda umechanganyikiwa.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Suala la pesa usijali, mimi nitakupa. Nakupa pesa nzuri tu ya kutosha. Yaani suala la pesa usijali, niachie mimi.
Usiniingize mtegoni.
Sio mtego huo. Twende basi. Yaani nifanyie tu issue yangu umalize, ikiisha. Ah. Namaliza kila kitu.
Okay, sawa. Mimi nitafanya.
Hayo ndo maneno sasa. Haya.
Haina no. Basi poa, mimi niko ndani.
Sabrina. Ah. Ah.
Sabrina, ni kweli haya maneno yanayozungumzwa?
Ndio, ni ukweli.
Sabrina, Sabrina, unawezaje kufanya kitu kikubwa namna hiyo eh? Yaani wewe ndio umehusika na kifo cha mamake Alon.
Kikubwa Yusufu, kitu ambacho ukijui kuwa mama yake Aloni ni mchawi na ndio alihusika kumuua mama yangu, na nilipanga kulipiza kisasi. Zamu yako inafuata. Kwanza sitaki kukuona, sitaki kuwaona wote.
Sabrina.
Pole sana mwanangu.
Asante shangazi. Shangazi, mbona kama hauko sawa? Na siku mbili kama tatu hivi nakuona hauko sawa kabisa. Kuna shida gani?
Mwanangu, unajua toka ulivyomfukuza Aloni nakuwa sina amani kabisa. Alafu naota ndoto mbaya sana. Naota mamake Aloni mimi ananitokea kwenye ndoto, analia, ananilalamikia mimi. Mwanangu, najihisi mtu mwenye hatia sana. Yaani, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana.
Shangazi, mbona mimi sikuelewi? Nieleweshe basi.
Mwanangu, unajua kuna kitu ambacho kinazidi kuniumiza kila kukicha, kinanila ndani ya moyo wangu. Unajua mamake Aloni sio yule aliyemuua mama yako. Yote haya nilifanya mimi ni kwa ajili ya kuwafarakanisha wewe na Aloni, ili kusudi uweze kuwa na kibwana. Naomba unisamehe sana mwanangu.
Shangazi, unasemaje?
Shangazi. Shangazi, unajua leo sijalala kabisa. Bado nalifikiria sana hili swala. Hivi ni kweli mama yake Aloni ni mchawi na huenda ndo amehusika kwenye kifo cha mama yangu?
We naye umeng'ang'ania kufahamu hili jambo kinaga ubaga, lakini nachotaka kuambia ni ukweli mtupu. Na isitoshe mimi aliyeniambia amenizuia nisikwambie hili jambo, lakini kwa kuwa wewe kama binti yangu ndio maana nimeamua nikwambie ili kusudi uwe na tahadhari nao.
Ah, shangazi. Inawezekana ni kweli mama yake Aloni ni mchawi, kwa sababu kuna vitu anavifanya sivielewi kabisa. Kuna muda anamsifia mama yangu eti mama yangu alikuwa na moyo, alikuwa mkarimu kwake, hata simuelewi.
So unaona, lakini mimi nimekuambia sio kwamba ujenge chuki nao. Kuwa na tahadhari tu.
Shangazi, nataka kudhibitisha ukweli kuhusu swala hili.
Usijali, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu ili kusudi aweke wazi juu ya hili jambo ili tuondokane nalo kabisa.
Siwezi kukuficha shangazi, kama itakuwa ni kweli mama yake Aloni amehusika kwa hili, siwezi kabisa kumwelewa na nitalipa kisasi shangazi.
Aya, mimi nawahi gengeni, utanikuta.
La, la, la. Najutia.
Wakubwa wangu wameniambia mama yako amelogwa na mama yake na mpenzi wako.
Unasemaje shangazi? Hivi ni kweli?
Nilikuambia lakini.
Kweli ndio huo.
Mtaalamu, nataka ateseke mpaka kufa yeye na mwanaye. Shangazi, kama nilivyokuambia, lazima nitekeleze hili.
Fanya limeisha hilo.
Hey, hilo limeisha kwangu. Nikwambie hili, huyu amekwisha. Shika hapa. Hakikisha dawa hii ni ya kumpa kwenye chakula, lakini ina uwezo wa kumzuru mtu mmoja tu unayemhitaji. Unaweza kwenda. Umemaliza.
Lakini pia nilifanya yote haya ili kusudi uone maisha mazuri mwanangu. Naomba nisamehe sana Sabrina. Nimeona niseme haya mwanangu ili kusudi mwanangu uwe na amani. Sabrina, naomba nisamehe sana ili mwanangu uwe na amani, binti yangu. Nakuomba.
Shangazi, nyamaza. Nyamaza shangazi. Siwezi kukusamehe shangazi. Na hapa hautakuwa na amani katika maisha yako kuanzia leo.
Nisamehe.
Shangazi, sitaki kuona, naomba kubaki peke yangu.
Sabrina, nakuomba.
Naomba uondoke shangazi, sitaki kuona.
La, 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 la. Ah, leo majuto ni mjukuu, sikusikia.
La wakuu, ona sasa navunjika guu. Ah, najuta mimi, najuta mimi, yeah. Najuta mimi, yeah. Najutia, ah, nafsi yangu inajutia, ah, magumu leo nayapitia, ah, ah, oh, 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 oh. Yeah. La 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 la. Woo, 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 woo. Hujafa hujaumbika, ah, kabla hujafa hujaumbika, we. Hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika we. Kama hujui leo yamenikuta, licha na malingo yote, ah, sikio la kufa lisikii dawa, nilijifanya kiziwi we, leo yamenikuta, niliringa sababu ya uzuri wangu, nikasahau kuna kesho itakuwa yao. Hey, ningemtunza mama mkwe, ningemsikiliza mume wangu,